BMP TV Professional Update.
Waendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, says the Mr Orange tena kwenye mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuleta update nono ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka huku na kule, hususan huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo Jumamosi tarehe 9 Agosti 2025 majira ya saa 8, BMP TV Online inazidi kuletea update kila wakati kabisa, na huu hapa ni muktasari wa habari. Kadutu mkoani Kivu Kusini imeadhimisha Jumamosi hii kwa shughuli mbili kuu: kampeni ya usafi na ukaguzi wa usalama katika mitaa yake. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ufahamu mengi zaidi kwenye update yetu hii ya leo pamoja na BMP TV Online. Habari kamili. Marato ya ukaguzi na usafi. Asubuhi na mapema, mkuu wa kata ya Kadutu alianza marato ya ukaguzi wa kawaida katika mitaa mbalimbali, lengo likiwa ni kuhamasisha na kushiriki moja kwa moja kwenye shughuli za usafi wa mazingira, kuhakikisha barabara, mitaa na maeneo ya umma yanabaki safi, salama na yenye mipangilio. Katika ukaguzi huo, kiongozi huyo alizungumza na wakazi akiwapongeza kwa mwitikio mkubwa na mshikamano waliouonesha. Alisisitiza kuwa usafi na usalama ni jukumu la kila mmoja na kwamba mshikamano wa jamii ndiyo njia ya kufanikisha maendeleo ya kudumu. Hatua ya pili ilikuwa ni pamoja na uzinduzi wa miradi, uzinduzi wa mradi wa mfereji na daraja baada ya ukaguzi. Akiwa katika eneo la Karefu, mkuu wa kata alizindua rasmi ujenzi wa mto wa maji taka na daraja la kupitisha maji katika mtaa wa Funu uliopo katika mtaa wa Mosala. Mradi huu uliotokana na maombi ya wananchi wa eneo hilo unalenga kutoa suluhisho la kudumu kwa tatizo la maji taka na mafuriko na pia kuunganisha moja kwa moja wakazi wa Funu na jirani zao wa Chimpunda. Daraja hili litakuwa na mfumo wa kupitisha maji taka na maji ya mvua likirahisisha usafiri wa watu na bidhaa kwa maelfu ya wakazi. Hisia za wananchi na ahadi za viongozi. Wananchi walioshuhudia matukio haya walionekana kufurahia na kushukuru hatua hizi, wakisema ni jawabu la haraka kwa kilio chao cha muda mrefu. Walisema kuwa miradi hii itaboresha si tu usafi na mazingira, bali pia biashara, usalama na ustawi wa jamii kwa ujumla. Mkuu wa kata aliahidi kusimamia miradi hii hadi kukamilika kwake, akisisitiza kwamba ushirikiano wa wananchi na serikali ya mitaa utabaki kuwa msingi wa maendeleo ya Kadutu. Mpaka sasa hivi, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, maendeleo yanazidi kupamba moto katika maeneo ya huko Kadutu, na hiyo imekuwa ni shangwe kubwa kwa wananchi na wakazi wa hapo Kadutu, kwa sababu ni moja ya maombi yao makubwa ambao walikuwa nayo kwa viongozi, lakini mpaka sasa hivi moja baada ya lingine linazidi kwenda na kamilika, na ndiyo hivyo ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, maeneo ya Kadutu usafi wa mazingira unazidi kuimarika vyema kabisa. Viongozi wa hapo wameweza kutimiza kwa kile ambacho wananchi walikuwa wakikihitaji. Lakini pia tukija kuangalia upande mwingine ambao ni kwa viongozi wa maeneo mengine tofauti tofauti ambao ni mkoa wa Kivu ya Kaskazini, mpaka sasa hivi bado mambo hayajakuwa shwari kiupande ule, na hivyo ni kutamani tu kutoa usia fulani wa kutaka kuhitaji kuwa viongozi wajaribu kuwa mifano ya kuigwa na wajaribu kuweza kuigia nini wafanye na nini wasifanye, kwa sababu mpaka sasa hivi upande wa huku Kadutu bado ni kicheko ambao bado kipo kwenye midomo au katika mioyo ya wananchi ambao wanaishi hapo Kadutu. Kwa kile ambacho walikuwa wakikihitaji, wameona kweli viongozi wameweza kuitikia wito wao na kuweza kuwakubalia kwa hiki ambacho wanakifanya hapa. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, kwa hiki ambacho kimezidi kutekelezwa hapa, hata pia Watazamaji wa pande mbalimbali au nchi jirani ambazo zinapakana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukizungumzia hata pia Burundi, Tanzania, hata pia na Mozambiki, wameweza kusapoti kitu hichi kwa sababu viongozi kama na hawa ndio ambao wanahitajika kwenye jamii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu wengi sehemu nyingi sana wanazidi kulalamika na kusema kuwa vita imeweza kuathiri mambo mengi na vita pia imeweza kuharibu vitu vingi. Kwa hiyo wajaribu kutumia muda huu kuweza kurekebisha yale yaliyoweza kuharibika. Lakini kwenye upande wa Kadutu leo wameanza na hili, basi nafikiri kuwa kesho na kesho kutwa viongozi watapata idea nyingine kubwa na wataweza kufanikisha kwa kile ambacho wananchi wa Kadutu wanachokihitaji. Yapi maoni yako na hipi ni mtazamo wako kwenye upande wa huku Kadutu? Kwa neno moja tu kwa viongozi wa Kadutu kwa hiki ambacho wameweza kwenda na kukifanya, ndugu mtazamaji wa BMP TV. Na kama wewe pia ni msimamizi ambao unasimamia maeneo tofauti ambao ni huko Ituri, kaskazini mwa Kivu, hata pia kusini mwa Kivu kwa sehemu zingine, jaribu kufanya kitu au tafakari nini ufanye ili watu ambao unaoongoza waweze kuona umefanya kitu ambacho ni cha lazima sana. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, shukrani sana, ulikuwa na Mrs. the Mr. Orange. Tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, furahie update zetu za kila wakati. Subscribe, like pia na comment, utakometisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update za moto kutoka hapa hapa BMP TV Online. Tukutane muda mwingine kwa majaliwa ya Mungu. Asante.
BMP TV Professional Update.